Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana hapa kwa Juma Lokole. Baada ya Juma Lokole bwana kuwa amekuja na kuandika ujumbe mzito kwelikweli kuonesha kwamba kakwazwa na kile kitu ambacho anakifanya Mange Kimambi cha kuposti video za Irene Uwoya. Na sasa hivi bwana ametangaza ujio wa part 2 ya video ya ngono ya Irene Uwoya. Kwa hiyo Juma Lokole amekwazwa na hicho kitu, na hapa amekuja tu na kusema kwamba hata mwanamke awe na mapungufu kiasi gani ya kibinadamu bado haiwezi kusababisha kuwa sababu eti kwamba mapungufu yake yatumike kumdhalilisha. Lakini kibaya zaidi ni pale ambapo mwanamke anaweza kuungana na wanaume kwa ajili ya kumkandamiza mwanamke mwenzake, tena huku akiwa furaha yake ni kwamba anapata kipato kupitia udhalilishaji huo. Anasema inaumiza sana, na wakati mwingine mtu anabaki tu kuwa na mawazo kwamba anayefanya hayo ni mama mwenye watoto na anayemfanyia hivyo ni mama mwenye watoto pia. Ni jambo baya sana. Leo mwanamke unawapa ushawishi wanaume kwamba wakiwa faragha na wanawake zao waweze kuwarekodi, na wewe uko tayari kuwapa pesa hao watu kusudi tu uweze kumdhalilisha mwanamke mwenzio, huku ukitegemea kupata pesa kupitia udhalilishaji huo. Anasema wanasema siku za ubaya, siku zote ubaya una malipo, japo yanaweza akachukua muda. Hakuna ubaya ambao utakuwa hauna malipo. Anasema hii ni kwa wanawake wote jamani. Ikifika hatua kila mtu anamwonea huruma mwanamke mwenzake, basi hapo huenda yanayoonekana sasa hivi yataisha. Anasema kwamba siku hizi adui wa mwanamke anaweza kuwa mwanaume, ila muuaji wa mwanamke akawa ni mwanamke mwenzake. So huu ni ujumbe ambao ameweza kuandika Juma Lokole kupitia akaunti yake ya Instagram, ambapo huyu hapa anasema kwamba huyo mwanaume jamani, achukuliwe hatua, maana haya mambo hayafurahishi kabisa. Anasema kwamba walaaniwe wote wenye hizi tabia. Huyu akaja akasema kwamba Mange atakufa kifo kibaya sana, Mungu ipo siku atamhukumu kwa mabaya yake. Alanike lao kwamba alanike lao baka alanike lao mpaka kesho kiama. Lakini wakamaanisha kwamba alanike leo mpaka kesho kiama. Eti Watanzania ndo wanampa sapoti ili Watanzania wengine wadhalilike. Jamani, kuweni na huruma hata kidogo. Je, ingekuwa wewe au ndugu yako au mzazi wako ungefurahia? Mange Kimambi, Mungu atakuadhibu hapa hapa duniani kabla hata hujafa. Huyu akaja akasema kwamba kifo sio adhabu inayomstahili Mange Kimambi aise, anastahili adhabu kali mno kuliko hata kifo. Hey! Mwingine akaja sasa kwamba huyo bosi wako siana mipesa. Anasema kwamba anadanganywa vipi kujirekodi apewe pesa. Eti huyo bosi wako siana mapesa, anadanganywa vipi kujirekodi ili apewe pesa? Kwa sababu kwamba ndugu yangu, starehe ni kitu kingine, na ukiamini kuwa uliye naye hana hata kwamba uliye naye hana na hata kuwa na madhara kwako. Anasema kwamba hakuna waliotegemea wote kama yangetokea haya. Kwa sababu kwamba hajajirekodi yule karekodiwa tena akiwa hajitambui kabisa, inaonekana alipewa madawa ya kulevya wenda. Mwingine akaja sasa kwamba na kwa sasa tusichekane jamani, maana limeshakuwa ni janga letu sote. Mange Kimambi amewashawishi sana watu kwa pesa. Mwingine akaja sasa kwamba sana na tabia ya wabongo tunapenda upumbavu kama huu na hali zetu vile ngumu, wengi watakuwa wanajirekodi hata kama wako kwenye ndoa ili wapate pesa. Mwingine akaja akasema kwamba ile shape ya tajiri ya mchongo sana ise. Hawa. Mwingine akaja akasema kwamba Juma leo unaujua udhalilishaji eh? Mwingine akaja akasema kwamba Juma akili imetulia kama sio wewe vile. Mwingine akaja akasema kwamba ingekuwa Hamisa sidhani kama hicho ulichokiandika hapo ungekiandika. Mwingine akaja akasema kweli kabisa. Huyu akaja akasema tena aliyemrekodi mwenzie akiwa amelala jielewi, tena anamrekodi mwenzie akiwa amelala jielewi. Anasema bora hata Lulu Diva yeye kataka mwenyewe, ila Uwoya kaonewa. Kwa sababu kwamba na hiyo ndio shida yenu. Kwa hiyo mnaangalia wa kudhalilishwa, si ndio? Anasema na ndio maana hata leo huyu kaandika pointi kwa sababu bosi wake ndiye kadhalilika.
Ili ingekuwa ni Kajala Masanja au Nandy au Hamisa au nani, asingeandika pointi kama hii. Mwingine akaja akasema kwamba katudhalilisha sana, huwezi kuposti video kama hiyo umati wote uone. Anasema Mungu atamwadhibu na yeye inshallah. Mwingine akaja sasa kwamba umeongea kitu cha msingi sana, kwa sababu kwamba ila kaongea pointi kwa sababu ni Uwoya. Ili ingekuwa Wema Sepetu, Kajala Masanja, Nandy asingeongea pointi, yeye ndio angekuwa wa kwanza kutuambia yaliyojiri duniani. Anasema lakini dunia ni duara, kuna mambo mengi sana yasokuwa na furaha. Anasema ipo siku yanaweza akamkuta Mange Kimambi. Mwingine akaja akasema kwamba kwa sababu ni marafiki wangekuwa wengine sasa, hasa Hamisa Mobetto, tusingesikia chochote zaidi ya kumcheka, kwa sababu kwamba ingekuwa wote wanaodhalilishwa unaumia hivi basi. Anasema kwamba ungesaidia wengi sana Juma Lokole, lakini sasa shida yenu, akidhalilishwa Zari za Boss Lady mnashadadia, akidhalilishwa Hamisa Mobetto mnafurahia. Hata wewe ni adui wa wanawake vile vile, pumbavu Juma Lokole. Mwingine akasema kwamba dada J, umeongea ukweli. Eti dada J umeongea ukweli sana, lakini nakukumbusha tu we naye unavyotumika kumdhalilisha Hamisa Mobetto, kwa sababu kwamba wewe si huo unadhalilisha wanawake wenzako. Anasema kipindi Harmonize alikuwa akianikwa, ulikuwa ukipiga sherehe. Anasema kaa kwa kutulia wewe, kuna mtu mdhalilishaji kukushinda wewe. Mwingine akaja sasa kwamba angeandika hivyo alafu na yeye aache pia kudhalilisha wengine. Anasema kwamba ila preaching water while drinking wine is funny. Mwingine akasema kwamba ingekuwa Hamisa Juma Lokole ungeandika kama hivi, pumbavu. Au kuna wadhalilishaji wa kustiriwa, si ndivyo? Du. Haya bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.